Siku ya leo ni ya kihistoria kwa uhifadhi tunapoanza rasmi sensa hii muhimu, tukiendeleza urithi tuliojiwekea tangu miaka ya 1970. Nimejulishwa kuwa sensa ya aina hii katika mfumo wa Ikolojia Nyerere Selous Mikumi ni sensa ya 17 tangu kuanza hesabu wanyamapori ndani ya eneo hili. Hii ni mara ya 17 na itafanyika kuanzia tarehe 5 Oktoba, yani leo, hadi tarehe 14 Novemba 2024. Mimi nasubiri kwa hamu hiyo ripoti ambayo mtakuja nayo. Na vile vile sensa hii itahusisha maeneo ya hifadhi za taifa za Nyerere na Mikumi, mapori ya akiba ya Selous, Lukwika, Lumesule na Liparamba, pamoja na jumuiya za hifadhi za wanyamapori za Chingolie, Iluma, Jukumu, Kisungule, Kimbanda, Mbarang'andu, Nalika, Tunduru, Ngarambe, Tapika, Liwale na maeneo ya wazi yanayozunguka mfumo ikolojia hii. Aidha, zoezi hili linatekelezwa kwa ushirikiano wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zikiwemo TANAPA na TAWA chini ya uratibu wa TAWIRI. Ifahamike kuwa uhifadhi wa wanyamapori una gharama na unahitaji rasilimali fedha, rasilimali watu na utaalamu wa hali ya juu. Mathalan, gharama ya sensa hii katika mfumo ikolojia ni takriban shilingi za Kitanzania milioni zisizopungua takriban 560. Fedha hizi zinatolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wa uhifadhi nchini kama shirika la Six Rivers na FZS Frankfurt. Kipekee napenda kuzipongeza sana taasisi zote za wafadhili hawa kwa moyo na ushirikiano huu ambao umesababisha sisi kuwepo hapa, na tuendelee na mashirikiano. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake bora, uongozi wake imara. Tunashuhudia nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu, na hata wadau kutoka nchi mbalimbali wanakuja, tunashirikiana kuendeleza gurudumu hili la masuala ya uhifadhi. Hii yote ni kutokana na uongozi bora wa rais wetu. Sasa tunaenda na reforms, tunaenda na rebuilding, na tunaenda na kazi iendelee. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kuwa zoezi hili litafanyika kwa utaalamu na weledi ili kuweza kupata matokeo ambayo ni muhimu katika kuboresha shughuli za uhifadhi na kuendeleza utalii. Nachukua nafasi hii kuwasihi wadau wengi wa uhifadhi kwa kweli kuunga mkono jitihada hizi za serikali katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za wanyamapori na misitu ili kuendeleza utalii. Na ndio maana tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Napenda kuwasihi wadau wote wa uhifadhi nchini kutumia taarifa hizi za kisayansi zinazotokana na sensa za wanyamapori katika kupata taarifa mbalimbali zinazosaidia katika uhifadhi rasilimali za wanyamapori na misitu yetu.